Yangu. Oh.
Magalilo, Magalilo, njoo mwanangu. Kusikia nasikia,
Lakini haongei.
ila haongei. Kiduku, ona huyu hapa. Pole sana mwanangu.
Aise, huyo ni yule mtoto Makalio.
Magalilo mwanangu, pole. Maskini mwanangu.
Hii hali ni kwa ajili ya Mzee Ntale. Haya yote ni kwa ajili ya Mzee Ntale. Yaani hapa ushauri tu ni kumuita mchungaji afanye kazi ya kumuombea huyu mtoto.
Eti
Hii hali itatoka.
maskini. Hivi huyu mzee Ntale kabisa, mimi nilishasikia habari zake, wanasema kwamba eti anasema najigamba kabisa, eti anataka hakikishe kijiji hiki amekiharibu kabisa.
Hawezi kaharibu kijiji hiki kwa sababu sisi huwa tunalindwa na Mungu tu. Na haya yote Mzee Ntale atafukuzwa kwenye hiki kijiji.
Mzee Ligeso, karibu sana nyumbani.
Asante dada isi.
Vipi lakini za tangu siku ile?
Ni nzuri bwana, lakini ni hatari. Siku moja nililala bwana, nilikuwa niko chumbani bwana, nimelala pale, nikajikuta niko nje. Unaona bwana. Mzee Ntale.
Nalijua hilo lakini hakuna kitu ambacho anaweza kufanya Mzee Ntale nisikijue mimi. Ila niwatoe wasiwasi tu. Huyo anawatisha tu. Hawezi kukudhuru kwa chochote. Kwa hiyo ondoa hofu.
Umejueje wewe? Eh? Wewe ni hatari eti.
Ila jamani, sisi tunateseka. Tunateseka jamani. Kila kitu ni Mzee Ntale, Mzee Ntale. Haya, sasa hivi ameanza kuwalaza watu nje. Itafika sehemu watu waanze kuwalaza makaburini. Na mimi mwenzenu, hizo shida sitaki. Sitaki kabisa. Maana kwanza najipenda mwenzenu.
Labda niwatoe hofu tu. Kwa sasa hawezi kuwafanya kitu chochote. Na wahakikishieni.
Labda hawezi.
Sikilizeni niwaambie jamani. Hebu ondoeni wasiwasi basi. Hata binti yangu tu anaweza akapambana naye tu Mzee Ntale. Maana yeye yule hana chochote. Anamtosha sana.
Lakini dada kabisa, angalia. Hicho kitu kiko serious, sio masiala. Sasa Mzee Ntale yule ni jitu zima, jibaba. Sasa anaweza kupambanaje na binti mdogo kama yule? Maana kuacha njia panda. Maana sisi tulishakuzoea wewe ndio mtetezi wetu wa kila siku. Na tutakapopata shida tunakutafuta, tunakueleza ili uweze kutusaidia. Si ndio Mzee Ligeso?
Eh bana, eh bana, na bila wewe hatuishi.
Sasa mtoto mdogo ataweza vipi kutusaidia sisi?
Kufika niwaambie hivyo, jua namwamini sana binti yangu. Nyinyi hamwezi jua, wala msimdharau mkafikiri eti ni mdogo hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo nyie kuweni na amani kabisa.
Jamani, tusipinge sana. Si ndio Mzee Ligeso?
Eh, hilo bwana hilo haina shida hiyo. Mwachie yeye.
Mimi nimekubali. Tena uzuri binti naishi naye ni mwenyewe. Kwa hiyo popote ninapoenda niko naye. Popote ninapoenda niko naye. Kwa sasa hivi mwenzio mimi nina raha. Hakuna chochote kitakachonikuta kwa sababu nimepewa mkombozi karibu yangu.
Hebu subirieni kwanza, kuna mtu mwingine anataka kuniumia,
We, mtu gani? Hii
hamwezi kujua, lakini hiyo kazi ataifanya binti yangu, wala
Salome kabisa huyu.
na wewe ni mtu wako wa karibu.
Lazima wewe.
Hata mimi pia namjua na hata wewe unamjua.
Wewe unamjua?
Atawaambia Salome.
Ah, tutamwachia Salome mwenyewe eti. Jamani, ningo niende. Kwa dada, fanye mpango tusaidie. Tumechoka bana.
Maliza wasiwasi.
Ah. Ala.
Wewe mtoto wa kiume ukaza buti ndio maisha.
Jasho banganana. Nikwambie ndugu yangu wana, sasa hivi sina amani nyumbani. Usiku nina kuku wawili, lakini nashangaa hao wakuku wanalia kama mtoto, na kipindi niliwanunua walikuwa wanaongea kama kuku zingine, ila sasa hivi wananishangaza sana. Ndio maana naongea yasho bangana sana.
Wanalia kama mtoto tangu lini?
Nikwambie, ni maajabu sana, ni kitu kinachoshangaza. Mimi kilitokea kitu juzi juzi usiku, kikafika kikaniita kwa jina langu, kikasema eti Kiduku. Nikasema huyo ni nani ambaye ananiita rafiki yangu? Kuanzia hapo hizo kuku wakaanza kulia kama mtoto.
Machozi wengi yanawatoka sana, kijiji hiki hakina amani kweli, misiba zimezidi kipimo. Huyu mzee anatumia nguvu gani? Au anatumia nguvu za giza?
Ah, huyo si Pendo. Pendo! Jamani Pendo, hebu njoo hapa nikusalimie.
Hey, Dorcas, ni wewe?
Jamani Pendo, udugu wangu, wewe unataka kunipita hapa tu?
Jamani, zama siku.
Ni nzuri udugu. Unatokea wapi huko?
Huku mimi natoka kwa shangazi.
Hebu kaa hapo kwanza tuongee hapa.
Jamani, udugu ni siku nyingi.
Na sasa hivi siku nyingi. Umeshapata na mtoto?
Ah, shoga yangu, mara hii tu.
Ni wanani udugu, si tuambizane.
Jamani, ni mtoto wa shangazi.
Kweli?
Unamjua Suzi?
Namjua.
Huyo huyo kaja juzi.
Kumbe. Haya. Ehe, udugu wangu. Niambie. Wewe na Bi Kicheko kinachoendelea ni nini? Si unajua mimi nilikuwa sipo. Alafu hapa nimekuta yani mambo mengi. Hata sijui kinachoendelea. Ni nini udugu wangu kinachoendelea?
Ni historia ndefu kidogo, lakini nitakuelezea. Yule bibi si nilimkopa hela, alinikopesha yani. Sasa ikafikia hatua nikachelewa kumrejeshea hela yake. Sasa ikafikia hatua mpaka kuja kuchukua vitu vyangu ndani nikiwa sipo mimi mwenye nyumba. Ndo ugomvi ulipoanzia hapo.
Ila bibi naye bwana ameshindwa hata kukupa muda kidogo, ndio mkafika kwenye hali hiyo jamani.
Bibi yako mtata sana, ila alishindwa hata kunipa muda. Sawa, ni siku nyingi sijampa hela yake.
Zimepita siku ngapi? Tulikuwa tumekubaliana hiyo hela utairudisha baada ya siku ngapi?
Yaani bibi yako ana roho mbaya sana.
Yaani kunichukua kila kitu ndani mpaka nguo.
Ah, basi udugu wangu.
Nimefikia hatua lazima nguo mimi ya kuvaa. Cheki ninavyonipolepota mimi jamani. Kweli.
Pole udugu wangu. Mimi nitaenda nikaongea na bibi yangu. Nahisi atakuelewa tu, atakurudishia vitu vyako. Sawa?
Lakini nauma jamani.
Na mimi najua inauma ndugu yangu.
Mimi leo nimefika kabisa kuazima nguo.
Basi basi ndugu yangu.
Mimi namwachia Mungu.
Ah, tusifike huko ndugu wangu. Mimi nitaenda kukaa naye tu.
Bibi huyu jamani.
Mimi kuna kitu ananitafuta.
Sio bure. Hili sio deni.
Hamna udugu wangu.
Kaa na bibi yako umueleze vitu vyangu anirudishie.
Lakini bibi, kitu alichokifanya sio kizuri kabisa.
Oh, ndoto yangu, oh,
Ah, bibi. Aise, nimekuja kwako bibi aise. Jana nilitoka kwa Pendo kule. Sasa nilipotoka bibi, nimeona kuletea ubuyu bibi. Alichosema ni hatari. Unaona bwana bibi? Kuna vitu ambavyo ulichukua kwake alichoniambia yeye sasa. Unaona?
Ndiyo.
Hicho kitu sasa alisema kwamba kwa kuwa huyu bibi alichukua vitu vyangu, nitamwendea kwa Mzee Ntare. Unaona? Hasa bibi, nimekuletea ubuyu huo uangalie na wewe sasa jinsi ya kufanya na wewe.
Kwani mimi naogopa vya wachawi? Ile hela niliyomkopesha akanidhulumu. Yeye alikuwa amenifanyia kitu kizuri. Mimi huyo Mzee Ntare simuogopi. Na mimi nitamuomba Mungu wangu atanisaidia.
Yaani bibi, kama ni kusali, sali kabisa. Maake he, hatari.
Ngoja na mimi nijipange. Asante sana kuniletea huo ubuyu.
Sawa bibi.
Asante kwa taarifa. Najipanga namtumia makombora ya Mungu, atanijua na mimi ninasali. Subiria kitawaka moto mpaka na wewe utashuhudia mchawi na nguvu ya Mungu. Nani atashinda?
Haleluya. Ubuyu hapo bibi. Bibi, nimekuletea ubuyu bibi. Mimi simo.
Asante.
Bibi wana.
Asante.
Wewe nakuamini.
Pendo anataka kuniroga wakati kabisa mimi nadai haki yangu. Tutaona. Sana jidai Mzee Ntare, huyo mchawi kwangu hataweza.
Bwana.
Yaani dada, huyu ndio tabia yake kila siku, na kila nikikutana naye huyu ndio ananikimbizaga, na ndiye niko nakwambia kipindi kile, huyu ndo ananikimbizaga kila siku. Sasa wewe kwa kuwa ni dada yangu, fanya chochote unachokijua ili kusudi naye ashika adabu yake, maana nimeshaona anataka kunizoea.
Wewe kumbe ndo huyu huyu na mwenzake ndo waliomtekaga Salome. Ah? Mwache aje.
Yaani leo huyu lazima aache ndara hapa,
Mwache ajilete.
maana anajifanya kuyaweza.
Unasemaje kaka? Umemisi kipande?
Bibi, mimi nilikuwa nimekuja kukuuliza.
Kuhusu hiki kijiji unakionaje bibi?
Hiki kijiji na nimeshakielewa, kuna uchawi mkubwa. Unamjua yule mwanangu Magalilo ameshaharibiwa kabisa, ila mimi siogopi, nitaendelea kumuomba Mungu wangu aliye hai, atanipigania pamoja na majaribu ambayo yamenipata katika kijiji hiki. Nitamwomba Mungu wangu aliye hai, atanipigania.
Mimi bibi, ninavyoona kijiji hiki, yaani nahisi kabisa nitahama, maana mikiki mikiki ya hiki kijiji mimi siiwezi bibi.
Wewe uhame kabisa, utoke kijijini uhamie kwingine, eti unaogopa uchawi wa humu. Kwa nini usianze kusali? Mimi mbona mtoto wangu ameharibiwa, mbona sijawaza kuhama?
Mimi ninavyoona bibi, yaani nimekosa kabisa amani, tena amani yaani imekosekana kabisa bibi, yaani najiona kabisa kama siwezi bibi, siwezi kabisa.
Ukimwamini Mungu, amani tarudi kwenye familia yako. Ulishawahi kumuita mchungaji? Kuna mchungaji anaitwa Desmond. Huyo ni hatari kwa maombi. Yule ana maono makubwa. Mimi mwenyewe nina imani mwanangu atakuwa sawa.
Bibi, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo Jumapili nitakuja nikupitie unipeleke huko kanisani.
Amina, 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 amina sana tena kubwa.
Haya bibi, mi naenda.
Haya. Asante.
Ubaki salama.
Haya, ubarikiwe na wewe.
Haya bibi.
Hatimaye tumekutana tena.
Vizuri sana. Hivi dada, unataka kuwa kikwazo kwangu? Bado haujakoma. Ndiyo maana kijana wangu umetaka kumsumbua. Kwa sasa sitomtuma kijana wangu, nakuja mwenyewe.
Nilishakwambia toka zamani, nakwambia haiwezekani. Wewe ni kijana mdogo sana, japokuwa wengi wanakuogopa kwenye hiki kijiji, lakini kwangu wewe ni kijana mdogo sana. Na kuona kama sisimizi tu, unajihangaisha bure sana sana.
Unayomfanyia kijana wangu nayaona, kila kitu na kinachokifanya.
Nisikilize vizuri sana we baba, hata haya unaowafanyia wanakijiji nayaona vizuri sana. Usinione nimekaa kimya ukataka kunipanda kichwani. I say hujui upande wangu wa pili, na huyo kikaragosi wako unayemtuma nitakuja kumfanya kitu kibaya, hutokaa uamini.
Wewe ni mtoto mdogo hivi, we mambo yangu anaguhusu nini kunifuatilia?
Kwani wanakijiji wamekukosea nini? Wai unawaonea?
Hayakuhusu. Yeye fuata mambo yako,
Wananihusu kwa sababu nipo kwa ajili ya kuwapambania,
nitaachana nao nikufuate wewe.
na mimi naitaka hiyo hiyo ndo tamu,
Ah, kumbe naitaka hiyo, nitakupatia.
naisubiri kwa hamu sana, nimeilike.